Of course, if you played, watched or have been part of Kenyan football long enough, wewe huwezi kosa kuwa unajua huyu jamaa full of flair, smooth on the ball, na wale wenye wanapenda hai ma skills manini vitu poa poa, mnajua huyu jamaa, the man himself, jamaa wa Kamu, jamaa wa South B, Patrick Oboya. Leo ni noma kwa South B, twende lap. Master kabisa.
Huyu
The man himself, Patrick Oboya, nickname nyingine nini nini?
ni aje? Kabuya.
Akabuya.
Kabuya.
Buda, wewe umegrow hizi maarea ama kwenyu ni wapi exact? Juu mimi naye najua wewe ni jamaa wa South B.
Mimi nimegrow huku, nimezaliwa, nimelelewa.
Eh. Eh.
South B ni mtaa, ni home.
Na huku ndo pia uliguza ball mara ya kwanza ama ulianza kucheza ball wapi?
Nilianza kucheza ball huku South B.
Eh. Team ilikuwa inaitwaje?
Young Spiders.
Raima ilikuwa shule gani?
St. Catherine.
Ah, St. Catherine's hapa.
Hapa karibu na Mata.
Ah, so ukimaliza St. Catherine's ulijoin shule gani na ball ili influence shule yenye ulijoin?
Hapana.
Eh.
Nikimaliza chuo kuna ule manager wangu anaitwa Robert Modhomi, ndiye alikuwa ashaona talent yangu.
Eh. Class 8. Eh. Eh.
Bahati mbaya geti yetu ikakuja ikachomeka na hatukuwa na pahali pa kuenda, ndo akanichukua nikakuja kuishi naye hapa Golde.
Eh. Oh, eh.
Nikaishi naye hapa Golde, ndio akaamua akaona nisiendi shule, akaniuliza kama naenda shule nini nini, ndo akanipeleka Kamu.
Eh, eh.
Tulikuwa na Morris
Ah, Kamu. Kamu pale najua pale sasa ndio ulipatana na wenyewe sababu Kamu ilikuwa shule ya talent kwanza ball.
sana sana. Kamu tulikuwa na wachezaji wakali jo.
Mlikuwa na nani huko?
Tulikuwa na Morris, Mike, Nike, Aswani, Kefa Aswani, Okongo, mimi, alafu Wanyama, Mugabe.
Aha. Kefa. Okongo. Ehe. Ati alafu wanyama.
Wanyama.
Apart from hiyo ni kama mnamalizia hapo.
Wanyama. Sasa Wanyama ndo wanamalizia.
Hapo ndio ubesti yenu na wanyama ilianzia.
Tulianzia hapo Kamu.
Na pale Kamu ni nani mlikuwa na enjoy sana kucheza naye ball?
Kamu tulikuwa na talent jo, hata siwezi sema, yani tulikuwa tuna enjoy sisi wote.
Eh.
Juu tulikuwa na talent nyingine kuanzia goalkeeper, unajua. Goli alikuwa Okongo.
Eh, eh.
Alikuwa ni goalkeeper, unajua Kongo ametoa magolikipa wakali.
Sana yao wako na historia kutoa magoli.
Ametoa magolikipa wakali. So tulikuwa na goalkeeper mkali, ukiangalia defense kwa kali, ukuja katikati Wanyama, ukuja wing mimi huku striker tuko na Aswani, yani midfield Morris.
Eh, eh. Eh. Na hii shule noma hii venye unasema mlikuwa noma squad. Unajua hiyo time ndio kulikuwa unasikia Kamu, shule gani ulikuwa unasikia ilikuwa ina challenge sana?
Ofafa ndo tulikuwa Ofafa.
Ofafa, Ofafa ya kina Meki.
Ofafa.
Ama wao walikuwa na kina nani?
Hao walikuwa majina pia zinanipotea jo.
Eh.
Hao walikuwa na nani? Anjitaje? Hao mcheza City Stars lefty.
Nani?
Na Joana Omolo huyo ako amecheza Belgium, Tosh, Waine.
Oh, Tosh. Ehe. Wine. Wine ndio unasema.
Waine bana mpaka wengine ananisahau Wainaina jo walikuwa wakali pia.
Wainaina. Eh, ulispotiwa ukikuwa high school ndio ucheze premier ama national team ama sababu watu wengi wanasemanga mimi mara yangu ya kwanza kucheza kuvaa jezi nilikuwa form 2, wengine wapi? Wewe ulispotiwa ukiwa na miaka ngapi ndio ucheze premier ama next level yako ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa nishaanza vile nilimaliza class 8, nilikuwa nishaanza kutrain na Premier League club.
Class 8.
Pipeline nilikuwa napeleka kwa kutrain nao hapa RTI.
Paipu. Eh.
Kwa tena kina Manaka, Boniface Ambani, Kauka, Zablo na Manaka marehemu.
Eh. Zablo na Manaka. Eh. Eh.
Kauka, yani ilikuwa yani timu ilikuwa na talent jo.
Na hiyo ni class 8.
Ray. Hiyo ni class 8. Wana tuboli nilikuwa na pia na ule best yangu ni kama ndugu yangu Maurice Odhiambo, si unamjua?
Eh, najua More.
Maurice, yeye ndo tulianza naye.
Eh.
Hata nilimpata yeye ashaanza kutrain huko na watu kitambo, Joroba alimchukua Tulikuwa hapo kama 14.
Na yeye alikuwa na miaka ngapi mlikuwa mnatoshana? Hiyo feeling ilikuwaje sababu uko na ni 15 ama 16 years?
Ilikuwa ni feeling poa na bado ya uoga.
Eh, sababu wewe ni kijana mdogo.
Mdogo unaona tena wazae vile watakuchukulia nini.
Eh. Lakini wewe ulipambanaje na hawa sio walikuwa wanakupea kitu ile yenye at least unaweza peleka mtaa.
Tulikuwa tunaenda tu kutrain nao. I think Roba alikuwa anataka tutoe uoga ile tugeni, labda kama mimi nikienda kutrain na Pipe nilikuwa karibu kusainiwa.
Ah.
Kuna striker mwingine alitoka Coast dakika ya mwisho ndio akakuja akasainiwa juu mimi nilikuwa mdogo, sasa akaona hakuna haja waniharakishe.
Eh. Hakuna haja. Eh. Eh.
Sasa hivi vile nilienda Kamu hivi kwanza game za shule, ule coach mwingine Manoa naye alikuwa coach wa FC.
Eh. Eh, eh.
Ndo akatuona mimi na Mugabe akatuambia twende trials huko FC.
FC.
Tukaenda trials, hata tukufanya trials.
Hiyo ulikuwa form?
Hiyo tulikuwa tushaingia form 1.
Form 1.
Tulikuwa tunatoka Kamu mguu mpaka Ikulu, tulikuwa training huko Ikulu.
Trials FC.
Huko Ikulu tulikuwa na training hapo. Sasa mimi Morris, siko hapo ukipita.
Ikulu iko pande gani?
Sitawa hapo Uhuru Park ukipanda hivi juu hapo State House.
Opo Uhuru Park. So Mugabe anatoka hapo country bus hapo.
Ikulu si State House. Tulikuwa toka shule after chuo, tuna lazima tuingie tizi.
Shule mnaenda tizi. Na iliwatake how long kabla mpatiwe professional contract?
Mimi hata chukukawia sana. Mugabe hata kusaini hiyo time. Alikuja akapelekwa Sweden na Mariga.
Oh.
Sasa ndio tukabaki. Mimi na Morris tukasainiwa. FC hata ni
Hiyo FC sasa. Na sasa FC ulikaa for how long?
FC nilicheza kama miezi 2.
Miezi 2.
Ghost akanisign Tusker.
Oh, aliona huyu kijana. Sasa nini, mbona hukuona ni kama unaweza ka FC kidogo ndo uone Tusker? Nini ilifanya ukaenda Tusker? Nini ilikuendia?
Sasa unajua mimi nilikuwa na, yani decision zote nilikuwa na make, Robando alikuwa ananimekia. Siku hata nimeshafika 18. Robando alikuwa na, Roba alikuwa ni kama alikuwa manager wangu.
Roba alikuwa nani kwako? Coach, agent? Alikuwa manager.
Roba amenitoa mbali jo. Alitoa ghetto akanipeleka chuo. Yeye ndo akanitafutia hizo nini za kwenda check.
Oh, ma credentials nini, makaratasi.
Nikaenda trials. Ni jamaa amenitoa mbali. Ni kama brother yangu mbigi.
Alafu ukatoka. Alafu sasa ukatoka ukaenda Tusker.
Nikatoka nikaenda Tusker.
Tusker ulishinda kitu yoyote?
Tusker hata Tusker nilimaliza nao nini, hata sikuwa nacheza sana. Nilianza kucheza cheza the season ikienda kuisha. Lakini ile saa season iliisha tu hivi, nimepata trials check.
Check, ulienda trials ama uliitwa team direct?
Nenda trials pia check. Nilikuwa nimepata trials ya 1 month.
Team gani?
FKC Admos.
Sasa huko ukaenda wakakuchukua ama kuliendaje?
Nilifika nikachukuliwa nikapelekwa by hata check wiki moja nilikuwa ashapigiwa Roba simu. Roba ndo alikuwa ananipigia kutoka huko ananiambia wanakusign.
Hiyo feeling ilikuwaje? Unacheza ball check mbali sana na home hivi.
Ilikuwa feeling poa, lakini bado unajua ile bado umetoka gero, uko na oga oga nini, wewe ni mpole, ongei na watu. Ilikuwa hivyo, lakini sasa zile nikakuja nikapatana na ma foreigner wengine kutoka Brazil, UK, nini Belarus. Sasa nikaanza kushikana nao best nini nini, kujuana, tukienda shule kusoma hiyo language, ikakuwa rahisi.
Hiyo ndio ikakusaidia kuadapt. Ambapo wewe unajua lugha sahi.
Lakini nimesahau kidogo.
Ukakaa 7 years. Nini ilifanya ama nani alifanya ukarudi kucheza sasa Kenya, na ulichezea timu gani venye ulirudi?
Nikirudi nilikuwa nimetoka hiyo timu yangu nikaenda kucheza Slovakia.
Slovakia.
Ni majirani, Czech na Slovakia ni majirani. Ni kama Kenya TZ, Kenya UG. Nikaenda timu inajiitwa Ružomberok. Sasa kufika huko na jamii nimeitiwa sana na mainjury za magoti. Kufika huko na hiyo sasa hiyo time nilienda time ya winter Januari nimesainiwa.
Oh, eh.
Nini yangu inaumaga tu. Yaani hata siwezi train poa.
Magoti.
Sasa hiyo time ya pre-season sikupigaga poa. Nikarudi after pre-season nikaanza kucheza cheza, summer ikakuja. Hiyo nini president hiyo timu yetu akaniambia ni aje wewe fanya hivi. Acha tukutafutie timu ende on loan, ujaribu kurudi pali kuna joto joto, ujaribu kurudi sawa, alafu urudi.
Eh.
Asa mimi nilienda huko nikaenda Vietnam, nikapelekwa nikaenda loan Vietnam.
Loan. Eh.
Miezi 6 tu.
Ukikuwa homesick, ni nini ulikuwa na miss specifically? Sababu unajua ni kawaida hakuna mtu kama sembe nini.
Family tu na mabesti.
Family sana sana na mabeshte.
Mambo ya chakula ilikuwa nini?
Eh.
Chakula si unagonga kitu yote.
Kitu yote bora uko sawa.
Chakula unagonga.
So
Alafu unajua huko pia chakula haina noma juu time mingi team ndio inawapatia food ile mdo msikulie kule chakula udu.
Ah, yeah. Unapimwa, kuna nutritionist.
Diet kama diet.
Si kama huku.
Huko unajua unagonga kitu yote.
Standard za huko.
Hakuna.
Wewe ongelea standard za huko pale ulicheza huko majuu na hapa Kenya. Hiyo tofauti ilikuwaje?
Of course ni Europe. Ziko ni mbali sana.
Eh.
Hatuwezi wafikia.
Hatuwezi.
Bado.
Umesema hatuwezi, utupea hata hopes.
Sasa I think wakina Mariga wanaweza tupatia hopes.
Eh? Eh, si umerudi sasa umeingia Gor. Gor yenyu ndio ilikuwa kina Musa, Shakava, nani?
Shakava hata alitupata kata.
Shakava aliwapata.
Shakava alinipata.
Rama Salim.
Rama nilimpata, Rama.
Eh.
Huyu Mganda huyu anaitwa Dani Serenkuma.
Dani Serenkuma.
Hiyo ni 2013.
Umeshinda na Gor nini? Ligi ngapi?
Mbili.
Mbili. Hiyo ni lini na lini?
Hiyo 2013, 2014 na 2014, 2015.
Eh. Na timu gani mlikuwa mnaenda kucheza nao unaona wa huku kutoa points noma?
Hata tukiwa hiyo timu ya Gor hatukuwa tunaona hata kuna game ngumu, lakini tulikuwa tunajua ma opponents watakuja wakiwa wameng'ang'ana. Ile tukichezaga na Nakuru Stars, Nakuru akitupiga 2-0.
Ya kina Kasidi ama?
Kasidi, Softy, Morris, ndo tulishtuka. Hatukuwa tunaona yani mpaka
Alafu ni timu pia mjazoea kuisikia.
Manze. Lakini hizo game zingine zilikuwa rahisi. Sasa hao ndo tulipata nao. Tena game imekuwa ngumu bure. Walijam na sisi bure.
Your most memorable moment ukiwa pale Gor ilikuwa gani?
Game ya Gor Sofapaka. Tukiwa 0-0 down. Time pia imeenda nimeingia. Pasi ikapigwa na Nigeria, akapiga long pass.
Jerry Onyango.
Kiongera I think ndo aliflick na kichwa. Ikaniangukia, mimi nikapigia Serenkuma kisigino.
Kiongera Modo.
Nikapigia Serenkuma kisigino. Akabaki na goli akafunga. Tukatangaza tumebeba league.
Kwa hao makocha wote umecheza hizo timu zote, coach mgani ndo alikuwa na the most impact kwa ball yako ama alikuwa na most impact kwa life yako?
I think mi coach nimefurahi kuwork naye sana. Wote ni nani? Ghost.
Ghost Mulee. Ah, yeye alikucoach Tusker na national team.
Alinicoach Tusker na national team. Ghost hata aliniita national team hata kabla niende Tusker.
Ah.
Tunafaa tuende tucheze Egypt Cup.
Mimi nataka nipige first 11 yako sasa.
Sasa goalkeeper Origi.
Fullback 2
Ai. Hata ningetu ndetu.
Mulinge Ndetu. Fullback 3.
Fullback three mezana wakali wakali njo.
Hayo unajua haimaanishi wale wenye hautataja si wanoma.
Njoro. Weka Njoroge hapo.
Njoroge. Njoroge jina zake full ilikuwa John Njoroge.
John Njoroge.
Haya, alafu
Na nasema wewe acha hii nini yako mtu. Tuendelee tu.
tuendelee. Umesahau nani?
Nimesahau mtu laini ina noma.
Haya, haya, nipatie 4.
Haizi jam. 4. Acha ni Musa Otieno.
5.
Acha nichukue nani? Wise pia alikuwa nini Mathare huyo defender.
Ni Deno ama Wise?
Wise defender. Siko kwa defender bado?
Oh, wewe ni mtu wa pili by the way kutaja Wise.
Wise. Wise Mbigi defender.
Alafu Alafu nipe 6 wako.
Sasa ndakupatia nani? Mariga.
Mariga. Alafu 8
Malo.
Jamal. Nipigie hapo 10 sasa.
10 kweli ni nini? 10 ni nani? Adiba.
Yaani hiyo ni kama ilikuwa obvious hadi nilikuwa najiambia. Alafu nipatie 7.
10 ni nani? Timbe.
Ayub Timbe. Na 11.
Levin Siniwere.
11 ni Were. Umesema si ni Were. Yaani hiyo ni swali gani nauliza?
Hata Mugabe sijamweka kwa hiyo timu yao.
Mugabe,
Wanyama.
kwani ni 6 ulinipea nani?
Mariga brother yake.
Oh, brother yake.
Ama Washe.
Eh?
Washe. Lakini Mariga mimi na Mugabe angecheza hapo mbele.
Mbele wapi striker?
Mugabe ako hapo kwa Malo.
Kwa Malo hapo 8.
Wanashare hiyo eti.
Wanashare hapo 8.
Mimi nimezaa naye akiwa nini yako anapiga nini. Mimi nimemjua akiitwa Gaucho.
Gaucho. Wanasema moja masi tumezoea kuona Kibonda yeye alikuwa anachenga watu.
Na alikuwa anafunga mabao mingi sana sana. Mugabe alikuwa mkali yeye.
So wewe hukuelewa venye alianza kucheza 6.
Asi unabidi tu sasa ukienda nini.
Alafu ukweli eh.
Job deadly ikitokea si unabidi unacheza nini.
Alafu point man wako.
Sideno Kajole.
Ah, Kajo Oliech tena. Yani hiyo ni na, alafu sasa kwa hao watu wote nipatie na kupatia space ya honorable mentions ya watu wanne. Watu wenye unaona ni kama hujataja na ungefaa kutaja.
Na tuzitaja
Ama sababu ya watu watano.
sababu watu watano.
Kama kawaida tu kwa game.
Ibra.
Ibra Kitawi, mwingine
Morris.
Morris,
Hayo wengine. Ayubu.
Ayub Timbe.
Timbe.
Kwani kwa nini ule kanani kwa wing na saba?
Saba niliweka Ayubu.
Ule Ayub.
Hebu nadhani hata nimemsahau. Sina mwambia ni uzae. Ayubu.
Ayub nipe mwingine.
Nani mwingine? Aswani Kefa.
Kefa Aswani, alafu wa mwisho
Nike.
Nike.
Tulikuwa naye kama.
Master, nashukuru sana, hiyo imekuwa Magic 90.